Naitwa Remi Pascal Mkapa, katibu wa Mheshimiwa Mbunge Mwita Mwikwabe Waitara, mbunge wa Tarime Vijijini. Kwa kweli ile adhima ya Mheshimiwa Mbunge kuhusiana na swala la michezo, leo tarehe 4 mwezi wa 4 2024 tumeanza kutimua vumbi katika viwanja viwili, viwanja vya Mriba kwa maana anacheza Mriba na Itiryo, na pia katika viwanja vya Nyasincha kwa maana Nyasincha na Goronga. Kwa kweli hii hamasa ya Mheshimiwa Mbunge lengo lake ni kukusanyisha wananchi kuwa pamoja, kufurahi pamoja. Nia yake ni mshikamano, upendo, lakini pia michezo ni ajira, afya, pia ni ndio hivyo. Lakini mwisho wa siku Mheshimiwa Mbunge kiu yake kubwa sana katika michezo hii ambayo itaenda almost miezi miwili. Maana tuna mechi ya 48 ambazo zitapiga mtanange katika jimbo zima la Tarime Vijijini. Kata zote 27 za kichama, kata 27 za serikali. Zote zitacheza katika viwanja vya nyumbani, ugenini na nyumbani, ugenini na nyumbani. Lengo lake ni nini? Kuwa pamoja wote kwa mshikamano, ili wote tuonekane kwamba katika michezo hii na pia katika ilani ya Chama cha Mapinduzi kuna sehemu, kuna sekta ya michezo. Kwa hiyo yeye ameshaanza kwa hatua hiyo, na zawadi zake ni nono. Mshindi wa kwanza milioni 3, mshindi wa pili milioni 2, mshindi wa tatu milioni 1. Yote hayo ni nini? Kuwaweka pamoja wananchi wake, na ili mwisho wa siku tuwe na kauli ya pamoja. Lakini kiu yake kubwa kupata timu ya jimbo ambayo itakinukisha kwenda kwenye Yanga, Simba, Dodoma Jiji, Mbeya City. Yote hiyo tunataka tupate timu ya jimbo la Tarime Vijijini. Asante sana.
Kwa jina naitwa Shadrack Kimarwa, diwani wa kata ya Itiryo. Leo naona tuna mchezo wa mechi baina ya Mriba na kata ya Itiryo. Lakini naona wachezaji wetu wa kata ya Itiryo wako vizuri, isipokuwa ni bahati. Leo naona kama ni bahati imetuhama. Lakini kwa kuwa ndio mwanzo, pia tunasubiri wakati wa marudiano pia tuone kitakachoendelea. Kwa hiyo mimi nimefurahi kwa sababu amecheza kwa nidhamu ya hali ya juu, na hicho kitu ndicho tulichokuwa tunawaomba kwamba wanapokuja kwenye uwanja wacheze kwa nidhamu, na pia naona wamezingatia. Kwa hiyo pia nawapongeza pamoja na kutopata bao, lakini halikuwa tegemeo letu. Ndio.
Odi Mariba ndio diwani wa kata ya Mriba. Mimi nashukuru kwa sababu mbunge alituahidi kwamba atakuwa na Waitara Cup kwenye miaka yake 5. Na kweli tumeshuhudia Nyamwaga tulianzisha uzinduzi, lakini leo ndio mechi ya kwanza tarehe 4 mwezi wa 4 2025 ndio tumeanza mechi ya kwanza. Mimi nashukuru kwamba nimepewa heshima kwamba timu yangu ya kata ya Mriba ndio inaanza na timu ya Mheshimiwa Shadrack wa Itiryo, ndio tunaanza mechi ya kwanza ya uzinduzi wa ligi ya Mheshimiwa Waitara. Mimi naamini kabisa, kwa sababu mimi nikiwa sijapata udiwani niliwahi kuchezesha timu ya Bungurere ikacheza fainali ya wilaya. Sasa kama mimi ni diwani alafu nikachezesha timu ya kijiji changu nachotoka kacheza ligi ya wilaya fainali, mimi nikiwa diwani sasa na uhakika naweza kucheza ligi ya wilaya au fainali ya wilaya kwenye mechi au ligi hii ya Waitara Cup, kwenye hii ligi yake ya Waitara. Asante. Mimi ninachosema ni hivi, kwa vile wamenipa heshima ya kufanya hii mechi ya uzinduzi kwenye kata yangu, nikipata ushindi itakuwa jambo jema. Na hii ushindi wa leo ni bahati njema, naweza kuendelea nao kwenye mechi ambazo zinafuata. Mimi namshukuru Mungu na mimi naomba kwamba tupate ushindi, tuendelee hata tucheze fainali ya Waitara Cup. Vijana ndio nguvu kazi ya jamii, ndio nguvu kazi ya nchi yetu. Mimi ninachoomba ni kwamba vijana tunategemea hata kijamii sisi Wakurya kwa mfano, tunaamini kwamba kijana ndiye anayetumia nguvu zake kunufaisha jamii yake. Kijana ndiye ananufaisha nguvu zake kwenye kunufaisha nchi yake, wananchi wake. Mimi ninachoomba ni kwamba vijana wanaozunguka kwenye eneo hili la jimbo la Tarime DC, tunataka nguvu zao ndio tuzitumie kunufaisha maeneo yetu. Kama ni michezo, mimi na uhakika kwamba kwenye kata yangu vijana ndio nataka wanipe ushindi, nionyeshe kama mimi ni diwani wa kata ya Mriba ndio naweza kupata ushindi kwenye michezo ya Waitara Cup.
Kwa majina naitwa Ruben Sospita. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa game ya leo. Tumeweza kupata ushindi, ilikuwa ni game nzuri, lakini tumefanikiwa kupata matokeo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumeyafanyia maandalizi ya kocha vizuri na hatimaye tumeweza kupata ushindi. Tunashukuru sana.
Asanteni. Tunawashauri wenzetu pia waendelee kusapoti ili tufike mbali.
Shukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kutuletea mashindano haya. Kiukweli yanatufanya tunaamka, tunapata morali ya kushindana, tunapambana, tunakutana na vijana wenzetu, tunashauriana mawili matatu. Ndio hivyo. Kwa hiyo tunamshukuru sana mbunge, aendelee kutupa promo kama hizi vijana. Ni hayo tu.
Pia napenda kumpongeza mbunge wetu ambaye ni wa jimbo la Tarime Vijijini, Mwita Waitara, kwa uwezo ambao ameweza kutuwezesha sisi vijana kutupea hii fursa pia na kuweza kuibuka na ushindi wa goli 5-1. Tunashukuru.
Amos Sagi ni Msira, katibu wa hamasa wa kata ya Mliba wa vijana. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana vijana wa kata ya Mliba kwa kazi walioionyesha uwanjani kwa ushindi wa mabao 5, sio ushindi mdogo. Ila hizo ni salamu tunatuma kwenye hii ligi kwamba sisi sio wanyonge, tumeanzia hapa na kipigo kinaendelea. Kwa hiyo kila anayekuja kwenye hii uwanja ajiandae. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge tunamshukuru sana kuleta haya mashindano, na yeye hapo alipo tunamtumia salamu kwamba Mliba kuna timu, kipigo kiko pale pale. Mimi nichukue fursa hiyo kuwapongeza wanaitirio, wamefika ila wamekutana na kipigo cha kutosha. Na wachezaji wa Mliba ni washukuru kwa kazi kubwa walioionyesha uwanjani, sio ndogo. Sisi tunaweza tukapiga kelele huku, ila kazi inayobaki ni wanaume 11 dhidi ya 11. Mshindi anapatikana. Tunashukuru sana kwa ushindi na tunashukuru sana kwa mashindano na wachezaji, tunashukuru na kuwapongeza sana. Asanteni sana.